Naam, shukran sana mtazamaji kwa kuendelea kutazama KBC Channel 1. Karibu sasa kwenye awamu ya pili ya Darubini ya Channel 1 ambapo tunaangazia michezo. Ferdinand Omanyala anayeshikilia rekodi ya mbio za mita 100 humu nchini amerejea mazoezini ya kujitenga baada ya kuandikisha matokeo bora katika mashindano ya Grand Prix yaliyofanyika nchini Nigeria wiki jana. Omanyala ambaye alimaliza wa nne aliandikisha rekodi mpya ya Kenya baada ya kuandikisha muda wa sekunde 10.
Baada ya Rais Uhuru Kenyatta kupiga marufuku michezo kama mojawapo ya mikakati ya kuzuia uenezaji wa virusi vya korona, wanariadha wengi walilazimika kuondoka kambini, huku Ferdinand Omanyala anayeshikilia rekodi ya Kenya ya mbio za mita 100 ni mojawapo wa wanariadha walioathirika. Omanyala aliwasili nchini siku ya Jumapili baada ya kushiriki katika mashindano ya kutengeneza mabingwa Grand Prix yaliyofanyika nchini Nigeria wiki iliyopita, na leo ameanza mazoezi yake ya kujitenga na kocha wake Duncan Ayemba.
Some guys who were prepared, we were supposed to have a competition this week, last week actually, and then it was washed away by the announcement the president made.
The two guys are training at KU, two are training at Nairobi University, at Kasarani here I also have a few guys, but the pandemic has really dealt us a blow.
Akiwa ameandikisha rekodi mpya ya sekunde 10.1 kutoka sekunde 10.14 iliyoandikishwa na Mark Otieno mwaka wa 2017, Omanyala amewahakikishia Wakenya kuwa atajitahidi kuwania nafasi ya kwanza katika mashindano yajayo.
So it will be human against human, not human against King Kong or something. So expect me at the world stage at the Olympics, and we are expecting very good things and good results from the Olympics.
Kambi za kujitenga zinamsaidia kujiandaa kwa michezo ya Olimpiki ya Tokyo iliyoahirishwa kwa sababu ya janga la COVID-19. Omanyala amewahimiza wanariadha wenzake kuendelea kufanya mazoezi peke yao ili kujiandaa vyema kwa michezo ijayo ya Olimpiki itakayoandaliwa kutoka Julai 23 hadi Agosti 8 mwaka huu.
They have to keep the dream alive, like the upcoming sprinters, the upcoming athletes. You need to work hard. I mean, like, for you to be like, to have your dreams come true, you have to work hard.
Daniel Mwendwa, Darubini Michezo.